Mkubwa. Poa, vipi?
Za saizi mzima.
Salama mzima. Sasa vipi hapo hiyo kazi? Nimeelewa kazi.
Samahani, unaweza ukajiuzia pembeni kidogo.
Ah, usiogope mwanangu. Naweza tukazima tu.
Chap chap na haraka.
Vipi sana hiyo misondo nimeelewa. Yaani maana yake nimekuelewa yani maana yake.
Sijakuelewa, ongea Kiswahili fasaha. Umenielewa kivipi? Yani sijakuelewa.
Yaani nimetokea kukupenda.
Unanipenda? Hivi una akili kweli?
Uhakika. Eh?
Akili zako ziko timamu?
Wewe vipi bi mkubwa? Mbona sikuelewi?
Sikia, sitaki porojo nyingi. Tambua tu mimi ni mke wa mtu. Alafu hiyo mibangi bangi yako inaokufanya unakaa mtaani, tafuta kazi kijana.
Hey, oa, hey, sikia mwanangu sikia. Hebu angalia kitu hicho.
Wewe kuwa na adabu. Umesikia?
Fanya kiwe mali yangu basi.
Hivi unamjua mume wangu wewe? Unamjua mume wangu?
Mume wako kitu gani na wewe? Acha zako basi.
Wewe tutaonana.
Hebu nifikirie basi. Hakika. Kitu cha 300. Kitu hicho nanipandisha rosto.
Kwanza karibuni. Karibuni sana. Najua wenyewe ni watu wa kukalia mikeka. Mambo ya masofa hivyo hamuwezi. Yaani vizuri. Sio unaweka kishoga hivi mkaipemba kaa vizuri. Ni hivi. Swala lililokuwa likubwa leo lilofika hapa nimeambiwa na mama ni swala la mke wa Ipemba. Wewe bwana wewe, acha basi hiyo unachezea unaijua manake. Weka nitawafukuza mnajua. Swala la nani hapa la lilolileta la lilowaleta nyinyi ni swala la kuhusu Bright na mke wa Ipemba. Swala lilokuwa hapa ni kwamba Ipemba unatakiwa umrudie mkeo.
Ah, hapana bwana. Simtaki mwanamke. Mzee tena mzee Makoti, si nikwambie kitu. Mwanamke mzee na kuzini.
Kwa hiyo unasusa.
Simtaki.
Kwa hiyo unasusa.
Ah, simtaki bwana.
Kwa hiyo unasusa.
Simtaki.
Bibi njoo kama anasusa, njoo.
Ah, wewe mwache.
Njoo.
Wewe ili ulo la palipopa na nataka sana. Mama uliache bwana.
Sasa mbona unarika kumbe unamtaka?
Ah, wewe mzee kuwa na adabu kidogo bwana. Nikuja hapa utuswali sisi soma masuala nini? Subiri. Hebu endelea mambo mengine tuongee bwana.
Mke wangu. Hebu njoo mara moja. Nataka niulize mmoja mmoja. Mama Ipemba. Vipi, ni kweli umekutwa na umefumaniwa na Ipemba? Zungumza.
Ni kweli. Bwana mzee, ni kweli bwana, mimi nataka kudanganyaje?
Bwana, si mimi nimeniachia mwenyekiti au nataka niwafukuze hapa? Bwana Bright. Ni kweli hili swala?
Kweli kabisa.
Sasa mimi nataka nizungumze kitu. Nataka muombeane msamaha yaishe, kwa sababu hamna binadamu aliyokamilika. Kwanza nikwambie kitu Ipemba. Kusamehe, kusamehe hata kwa Mungu umeandika. Kama ungekuwa hutaki kusamehewe sisi, ukuta sasa hivi kwa Mungu ukuta tuna moto tu muda wote na saa yote. Sasa nazungumza hivi, naomba nimalize. Nazungumza hivi. Naomba mambo ya au si ndio mke wangu? Right. Hapo zungumze haya mambo, nataka uombe msamaha kwa Bwana, haya mambo yaishe. Si umenielewa? Nyie nawapenda bado, mnakaa kwenye nyumba yangu, napenda hizo kodi zenu. Kwa hiyo naomba mkiri kwa Bwana Ipemba yao yameshaisha. Si maneno kuzungumza zungumza tu. Si unaeleweka? Sasa nataka nimalize. Bwana Ipemba nisikilize. Kwenye swala la mapenzi Bwana Ipemba, niko na mama yako hapa. Kusema ukweli kwenye mapenzi unaweza kumpoteza kabisa. Bora kusema uongo, yeye kasema shetani. Bado anaendelea kutetea kwenye penzi lake. Kwa hiyo naomba Bwana Bright mke wa Ipemba muongee aishe.
Oa mwanangu Jirasi eh.
Vipi mwanangu?
Ah, mwanangu umepotea mwanangu, maskani sikuoni siku hizi mwanangu, wapi hiyo?
Ah, mwanangu ni kwa Morogoro mwanangu, tunaelewa tena kule mwanangu mambo ya shamba nini?
Ah, hizo mwanangu, hebu rusha hiyo kitu mwanangu, kama unayo hebu tu smoke, unajua tena mwanangu.
Ah, mwanangu mwenyewe na lost nilikuwa nasubiria tu watu kidogo hapo.
Waliwashe mwanangu, tuame sayari mwanangu.
Wapi mwanangu?
Na noma.
Wazee vipi hapo wazee?
Ah, oya poa mwanangu.
Vipi babu?
Shega shega wanangu.
Shega.
Huru, mbona kinyonge?
Amna, nasalimia naona sasa mmepoa maskani.
Ah, sogea mwanangu, sogea tu hapo.
Karibu mwanangu.
Shega.
Na noma.
Inakuwaje?
Ah, tuna masayari mwanangu, si unajua tena.
Kama kawa. Unyama.
Hapo.
Huru.
Nakuona mmepoa nini vipi wazee?
Ah, unaelewa?
Kijani hicho au sio?
Oh, mwanangu kijani mwanangu.
Safi sana.
Vipi lakini?
Kama kawa mwanangu.
Heri.
Heri shehe.
Ah, mwanangu furu.
Aniambie ndugu zangu.
Ah, mbona kinyonge?
Mambo ni mingi ndugu yangu.
Hebu niambie kwanza, mbona sikuelewi sasa?
Mawazo mingi dunia baba, si unajua?
Hebu nielezee bana, wewe mwanangu, mimi ukiwa na furaha mimi nakujua. Wewe mwanangu sana.
Eh?
Eh, wewe mwanangu sana, yani damu damu.
Mke nimemfumania mke wangu.
He? Unamfumania mke wako? Na nani?
Abichi boy fulani tu hapo nimekutana naye bwana, ndio hivyo.
Ah, mwanangu wewe una wewe mwanangu wewe unapingua. Ah.
Baba unaniumiza, unamjua huyo? Unamjua, unamweza? Eh? Unamweza?
Wewe piga simu moja mwanangu, mimi ndo huyo jirasi mwanangu.
Oya unagusa.
Ila nini? Eh?
Ila sema soni.
Unagusa.
Hiyo.
Ndio unagusa.
Siogope mwanangu.
Ah, hiyo sijawahi kugusaga shi.
Kwa sababu si tu mwanangu wewe haingii.
Oh, mwanangu test mwanangu na masayari mwanangu.
Wapi nini? Mbona unataka unizungushe utando?
Hebu ngoja nimuonyeshe, ngoja nimuonyeshe mwanangu.
Sekunde mwanangu na masayari. Mpe kitu, mpe kitu.
Oh, sikia mwanangu. Nafanyaje hivi?
Alafu
Eh, afu unajua tena mwanangu.
hebu tuone.
Yeah, nigga.
Hebu tuone.
Wa baraka.
Kwa hiyo nikivuta najisikia amani kabisa na
Kabisa mwanangu.
Yaani ukivuka mwanangu kama mwanangu sikia.
hebu kwanza nikae hapo. Nikae kidogo.
Hicho chumo kila. Yaani unaona kwa yote dunia yako yote.
Sasa unakipromote sana, hebu nikione basi. Ah, shekhe.
Nini wewe usiogope kitu kidogo hicho. Mwanangu mimi nishameza risasi mwanangu. Ah,
Hapo hapo mwanangu, chuma inazama, tulia.
vipi unaelewa? Hizi ngapi?
Ah.
Eh, hapo nimekubali.
Hii ndio shida ya bangi.
Wa mwanangu Baraka eh.
Inaingia eh.
Shida ya bangi kama vidole juu hivi.
Naona siku hizi mwanangu naotesha majani, sijui mchicha au
Ah, mwanangu tembele langu hilo nilimwagiliaga eh. Mwanangu vipi hapo unaonaje?
unamwagilia.
Eh?
Vipi hapo unaonaje?
Bangi. Bangi.
Tumia kitu hicho mwanangu wewe vipi? Ah, mwanangu wewe unakuja kukua dakika moja.
Wae. Hii ndio shida ya bangi. Ukivuta bangi hivi vidole vyote unaweka juu hivi kama vile shoga.
Hamna, sio shoga.
Usiogope.
Eh?
Hiyo ndo sheria. Osh, amini kwamba janja zikuelekezwa na mshembo hizi kujamba juu ya kamba.
Wae. Wae, wae, wa.
Wincha wincha maneno mengi.
Wanangu wote naona hapo.
Huru chuma.
Wa beach boy. Hizo.
Hizo mwanangu, sheria.
Nyama. Walisema mwili wangu mdogo, nakula mamihogo, muulizeni soko pamoja na mdogo.
Eh.
Osh, amini kwamba kiatu chake dawa mashikaji imepagawa.
Ya mwanangu nitakwambia kwa nani Manifongo wewe?
Ah.
Halo wewe. Kwenda kwa Manifongo unajua.
Yule mwanangu sana.
Dabu.
Nishai kupiga naye picha.
Pia lini?
Eh.
Your boy.
Eh.
Shega.
Wamalizie hicho kitu.
Huru mwanangu.
Ah, pole mwana, pole
Ah, mwanangu sikia mwanangu.
Shega.
Kitu kidogo hicho.
pole mwanangu, sije
Sasa nini?
Eh.
Tutakutana miongoni.
Eh, oh, vipi mwanangu?
Waikamba hii.
hamna kamba wewe. Oa, vipi mwanangu?
Poa.
Hamna gamba mwanangu hapa.
Shega.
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 Baridi lakini mwambie huyo jamaa mimi nitamkuja huko.
Freshi.
Mwambie tutamtimbia.
Full.
Hajatujua si watoto wa mjini wewe.
Ah, mwanangu anazingua kishenzi.
Wamalizie kitu.
Ah, mwanangu nipe.
Maana naona sahali nishafika hata sielewi. Dunia naona inawaka.
Ah. Ah.
Mais aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani hapa nakumbuka mbali tu wanangu wa kufosi wa nini wala machiziboti wa naona wote hapo Oh mkulumbwilu mwanangu angalie. Oa. So poa oa Sio kweli wanangu, nawafuata huko huko yani. Ah, sio kweli yani. Wewe Mwajuma, hebu njoo, wewe njoo hapa, njoo. Njoo mama mtu, vipi wewe njoo bana, njoo.
Unaita mimi Mwajuma?
Hebu njoo tuongee, njoo njoo njoo.
Hivi unaita mimi Mwajuma?
Hapo tulia basi mtoto wa kike.
Hivi una shida gani wewe?
Mbona unaanza kuzingua dakika za 90 mama mtu? Sikia mimi kila siku nakuona pita pita afu nakuelewaga afu. Yaani nyuma wenyewe matikiti umedondosha yani mbaya.
Pemba, sikiza nikwambie.
Sikia basi, mbona mama mtu nini? Sio tushike nyonyo hizo.
Pemba, sikiza nikwambie kitu Pemba.
Sikiliza basi, mbona hivyo?
Nisikize kitu Pemba, nikwambie.
Sikia, sikia mimi nataka niishi nayo.
Pemba nisikilize. Hebu naomba nisikilize kwanza Pemba.
Yaani hapa nimekuona.
Hivi unajua una mambo ya kipumbavu wewe. Hivi kwa unanifananisha mimi nanifananisha mimi na jinsia ya kike?
Mimi nataka nikuweke ndani unajua mama.
Hivi Pemba unataka lazi wewe?
Nataka nikuweke ndani unajua wewe.
Unataka lazi unajua?
Wewe mimi nataka nikutizibie nini unajua?
Ama peke bwana kula. Pemba, hivi umekuwa na tabia gani siku hizi? Unaita mimi mwanamke?
Angalia uno la palipupa
Unaita mimi mtu.